Wapo kama ambavyo umesema kwamba dosari zipo, zilikuwepo na mliziona hizo, lakini mkasema kwamba tutakwenda licha ya ubovu pengine wa mfumo, mtashiriki, lakini mkawa nyinyi mna ile kwamba piga kura linda kura, lakini hilo sasa hamkufanikiwa kulifanya.
Linda kura.
Mheshimiwa Dorothy, kulinda kura, kulinda kura hamkulinda.
Tulifanikiwa, tumefanikiwa sana. Ngoja nikueleze, tumelinda kura, ndio maana unaona matokeo ya ule uchaguzi. Sisi ndio wenye haki ya kusema nini kilitokea kwenye uchaguzi. Sisi ndio wenye rejea, kumbukumbu, historia na matukio yaliyotokea uchaguzi. Sisi tunaelezea namna uchaguzi ulivyoibwa, namna ambavyo kanuni, sheria tulizojiwekea hazikuheshimiwa, namna ambavyo viongozi wasimamizi walipora mamlaka ya Watanzania ya kuchagua viongozi wao. Kwa sababu hili swala la piga kura linda kura ilikuwa kwanza ni kumwamsha Mtanzania, kumkumbusha haki yake, kwa sababu unajua tulifika mahali watu wakawa wanatishika na katika mapambano kazi yetu sio kurudi nyuma, kazi yetu ni kusonga mbele na kuendelea kupambania katika uwanja huo huo mpaka uwanja utakapokuwa sawa. Kumwachia chama tawala aendelee kufanya anavyotaka ni sawasawa na kutangaza kwamba tumeshindwa. Sisi tumesema tuko uwanjani, tumedili nao uwanjani, tuna evidence, tuna marejeo mbalimbali, tumefungua kesi za kudai haki zetu pande zote za Jamhuri ya Muungano na hatutaacha kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia nifanye tathmini ya piga kura linda kura, nitasema tathmini hii imefanikiwa, kwa sababu mpaka leo yoyote anayeongelea uchaguzi zoezi la uchaguzi lilokuwa limepangwa Oktoba 29, reference ni kwamba kulikuwa kuna wagombea, kulikuwa kuna watu ambao wanaelezea uchaguzi ule uliendaje, na kutokuwa na uhalali ule. Ina maana sisi kwa kuwa sehemu ya mchakato tuliweza kuonyesha kwamba uchaguzi huu haukuwa huru, haki wala kuaminika.
Kwa mazingira hayo, Mheshimiwa Semu, ni kwamba ni dhahiri chama kilikwenda katika uchaguzi, lakini kilikuwa ni kama kinayajua matokeo ambayo yatatokea, lakini mkaamua kushiriki katika uchaguzi. Hamkuona kama kulikuwa kuna haja labda ya kukita mguu na mkaungana na wale ambao walikuwa wanasema kwamba bila reforms hakuna kusiwepo na kushiriki uchaguzi? Labda pengine ingesaidia kama kulikuwa na umoja huu ama nguvu hiyo, mkashinikiza mamlaka kuweza kurekebisha maeneo fulani fulani ya muhimu, hata kama sio yote, walau minimum tu ndio muweze kushiriki, labda hiyo ingeleta nafuu katika uchaguzi.
Mimi naomba niboreshe hapo kwanza. Sisi hatukuingia kwenye uchaguzi kishingo upande. Tumeingia kwenye uchaguzi kwa kujiamini. Na katika mapambano haya kila chama kitakuwa na muono wake, mtazamo wake, namna ya kuifikia lile lengo letu. Ni uwanja wa mapambano ambao unakuja na mbinu tofauti tofauti. Tunaheshimu mbinu za vyama vingine, lakini hatutaki kama ACT Wazalendo kuwekwa kwenye boksi kwamba ni lazima tungefuata ushauri wa wale au njia wanaopitia hao wengine. Sisi tumeshaelezea sababu zetu, tunasimama nazo, tuna uhakika nazo, na tumekwenda ule kwenye uwanja ule wa mapambano tukijua kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kuendelea kupigania mageuzi na mabadiliko. Na naomba hilo Watanzania waliheshimu, kwa sababu tunawekwa kama kwenye upande wa kulalamikiwa au kuonekana kwamba hatukuchagua kitu sahihi. Tulichagua kitu sahihi na tutaendelea kusimama nacho, na hatuto fika mahali kusema kwamba tuone hatukufanya kitu sahihi. Tulifanya kitu sahihi na tunaendelea kusimamia hiko. Lakini katika haya mabadiliko, katika hii michakato, kutakuwa kuna mambo mengi na matokeo mengi. Kwa hiyo pamoja na uchaguzi kuwa ulivyokuwa, tulijua kutakuwa kuna matokeo mazuri, mabaya na mengineo. Kwa sisi tuko tayari kuwa sehemu ya mchakato kama chama makini kutafuta suluhisho la kudumu katika kuleta demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Na tuko tayari pia kushirikiana na vyama makini ambavyo vitaona sio lazima tukubaliane kila kitu, lakini tunaamini kuna mambo muhimu ambavyo kama vyama vya siasa makini mtakuwa mnakubaliana katika kuleta mageuzi. Na kama nilivyosema, hatukuacha na hatutaacha kusemea uhitaji wa maboresho ya kimfumo katika siasa zetu. Tumefanya kabla ya uchaguzi, tumefanya wakati wa uchaguzi, tumefanya baada ya uchaguzi, na tutaendelea kulipigania hilo. Lakini kingine ambacho wananchi wanatakiwa wajue, hakuna mtawala ambaye anajijua amefikia mwisho wa utawala wake atakuwekea mazingira ili uende ukamuondoe. Kwa hiyo sasa hii ni sisi kupima na kuendelea kuwa na mbinu mbalimbali bora za kuhakikisha kwamba tunakwenda Kuijenga Tanzania bora ambavyo vyama vitakuwa na uhuru wa kufanya siasa, demokrasia kweli itapatikana na haki ya Mtanzania ya kuchagua kiongozi wake na kuchaguliwa, kupata uchaguzi huru, haki na unaoaminika, tunaitafuta sisi wenyewe.
Mara nyingi imekuwa ikisikika vyama vikilalamika kwamba uchaguzi haujawa huru na haki, lakini unakuta na wao wamepata ubunge, kuna nafasi wamezipata. Kama kunakuwa kuna dosari ambazo zimeonekana na wale ambao kama chama kimepata nafasi fulani fulani, kwa nini watu wasisusie hizo nafasi kwamba uchaguzi uko huru? Nyinyi pia mna mbunge Ado Shaibu amepata katika wabunge 8 katika uchaguzi huu ambao umeonekana na dosari, lakini mna wabunge kama ACT Wazalendo
Tuna wabunge 8. Tuna wabunge 8, 4 kutoka Tanzania bara, 4 kutoka Pemba. Tuna madiwani 63, madiwani 53 kwenye kata mbalimbali nchini na madiwani 10 ya viti maalum wametokana na uchaguzi huu.
ambao wametokana na uchaguzi huu ambao
Tunachukua haki yetu kwa sababu huu uchaguzi sio, yani hii sio zawadi. Sisi tumefanya kazi kama chama cha siasa, tumeweka mkakati, tumejenga chama chetu, tumetafuta viongozi bora watakaogombea nafasi mbalimbali, tumekwenda kwenye mashindano. Nchi hii ni ya vyama vingi, yale yalipaswa yawe mashindano yenye uwanja sawa. Sasa pamoja na changamoto zilizoko, tumechukua kwanza haki yetu, na tunaamini hawa wachache ambao wameweza kuvuka hicho kiunzi, kwa sababu kuna na wengine wengi walioshinda lakini hawakutangazwa. Ilikuwa ni swala la tume kuamua nani wampe nani wasimpe. Sisi tunaamini bado tuna wajibu wetu wa kutetea kuwa sauti ya wananchi wa maeneo mbalimbali katika udiwani, katika bunge la Tanzania, baraza la uwakilishi na nafasi nyingine yote ya kidemokrasia ya kisiasa ambayo tumeshiriki. Huo ni wajibu wetu sisi kama chama cha siasa ya kuwa sauti ya wananchi. Kwa hiyo ikitokea tumepata, tunachukua, tunaendelea kuwaelekeza watu wetu wafanye kazi za kuongelea na kuhakikisha matakwa ya wananchi yanafikiwa. Sisi ni chama ambacho tunataka kuchukua dola. Sio chama tunaoishi kwenye kulalamika au yani ya mapambano sio mapambano ambayo ni vague, ni mapambano ambayo yana barabara. Tunataka kukamata dola. Dola halikamatwi kwa kulalamika, dola halikamatwi kwa kuwa, dola linakamatwa kwa kuwa kwenye hizo nafasi za kuwatumikia wananchi. Tutaanza kwenye udiwani, wabunge wachache tuliokuwa nao tunaamini watafanya kazi yao, watawakilisha wananchi wa Tanzania vizuri, watawakilisha ACT Wazalendo vizuri, na mwishowe naamini tutafikia mahali tutachukua na kuiongoza nchi hii.